Juma hili katika Maisha na Afya. Ingawa ulimwengu unazungumzia zaidi COVID-19, lakini DRC inahangaika sana na suala la surua ambalo linaua watu wengi. Tutaangalia namna ya kukabiliana na maisha ya wasiwasi na kutojiamini, hali inayopelekea wakati wa kipindi hiki cha COVID-19. Na teknolojia mpya ambayo inatoa mwanga na habari njema kwa wale wanaohitaji viungo vya bandia duniani. Ni wiki nyingine tena tunakutana ndani ya Maisha na Afya. Ni matumaini yangu upo salama na unaendelea kujilinda wewe pamoja na wale wanaokuzunguka katika kipindi hiki cha COVID-19. Mimi naitwa Mkamiti Kibayasi. Maisha na Afya inaanzia nchini DRC ambapo nchi hiyo wakati inataabika kukabiliana na janga la COVID-19, hivi sasa kuna mlipuko mwingine wa ugonjwa wa surua ambao tayari umeshaua takriban watu 6,000 huku kukiwa na kesi zaidi ya 800 za COVID-19. Aida Isa anatusomea zaidi ripoti hiyo.
Wakati dunia inajitahidi kujikinga na kusambaa kwa virusi vya korona katika eneo la ndani la magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, maafisa wanapambana na mlipuko wa surua unaosababisha vifo. Zaidi ya watu 6,000 wamefariki kutokana na surua nchini DRC kwa mwaka, mara tatu ya idadi ya vifo vya mlipuko wa Ebola. Mwaka jana zaidi ya watoto milioni 18 walio na umri wa chini ya miaka 5 walipata chanjo ya surua kote nchini DRC, na takriban kesi zilizoshukiwa 310,000 ziliripotiwa.
Po baza kopesa mangwele.
Wakati kipindi cha chanjo ya surua kwa watoto nilikuwa msituni na wala sikufahamu kuwa ilikuwa inaendelea, lakini hivi sasa wote wamepatiwa chanjo ya surua.
Shirika la Afya Duniani WHO katika Umoja wa Mataifa limesema fedha zaidi za dharura zilihitajika kutoka kwa wafadhili kwa ajili ya mpango wa chanjo wa miezi 6 kwa watoto ili kusaidia kusitisha mlipuko huo. Awamu ya pili ya chanjo imeanza hivi karibuni. Chanjo zinasafirishwa kwa pikipiki katika vijiji kuzunguka Temba mwendo wa saa 6 kwenye barabara mbovu katika eneo la magharibi la Seke Banza. Takriban watoto 73,000 kutoka umri wa miezi 6 hadi miaka 15 watapatiwa chanjo katika jimbo la Congo Central kama sehemu ya mpango wa awamu ya pili ya chanjo.
Surua inasababisha mateso mengi. Sikuweza kwenda kufanya kazi shambani kwa sababu ilinilazimu kufika hapa ili watoto wangu wapatiwe chanjo.
Juhudi za kusitisha kusambaa kwa vyote Ebola na surua huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zinakwamishwa na ukosefu wa fursa, ikiwemo huduma dhaifu za afya na ghasia za kisiasa zinazoendelea kote nchini humo, hususan katika eneo la mashariki mwa nchi.
COVID-19 imebadilisha maisha ya watu ulimwenguni. Shule, makazi pamoja na shughuli mbalimbali zimefungwa, na wakati huo baadhi ya shughuli zimeanza kufunguliwa hivi sasa, lakini jamii bado ina wasiwasi ni namna gani ambavyo inaweza kuendelea kukabiliana na janga hili, wale ambao wanaumwa na hata wale ambao tayari wamepoteza wapendwa wao. Khadija Riami anatusomea ripoti ya Carol Pearson wa Sauti ya Amerika hapa Washington.
Unapoingia kwenye maduka ya kuuza vyakula, makabati hayana vitu, na hiyo ilikuwa moja ya ishara za awali kwamba virusi vya korona vilikuwa vinasambaa hapa Marekani. Watu walianza kununua na kuhifadhi vyakula pamoja na bidhaa nyingine walizokuwa wanahitaji.
And when people's coping mechanisms are overwhelmed, they begin to do things to manage uncertainty.
Pale watu wanapozidiwa na hali ya jinsi ya kukabiliana na hali fulani, huanza kufanya mambo mengine ili kukabiliana na hali hiyo.
Yeager anasema kuwa zipo njia bora zaidi watu kuweza kukabiliana na wasiwasi.
They can ground themselves in conversations with family members, knowing that they're home and safe through a variety of communication methods we have today.
Wanaweza kujihusisha katika mazungumzo na wanafamilia kwa kupitia njia mbalimbali za mawasiliano tulizonazo hivi sasa, wakitambua kuwa wapo nyumbani na wapo salama.
Kufanya mazungumzo kwa njia ya video, watu wana uwezo wa kuonana na wanafamilia pamoja na marafiki hata kama wapo mbali. Wanaweza pia kufanya mazoezi ili yawasaidie kukabiliana na hali walionayo.
We know that that is useful for our physical well-being and our emotional well-being.
Tunafahamu kwamba mazoezi ni muhimu kwa afya zetu na huondoa mawazo.
There's great research on physical exertion
Kutokana na utafiti uliopo ni kwamba mazoezi ya mwili ni tiba nzuri sana dhidi ya huzuni na pia wasiwasi au hofu.
Kitu kingine muhimu ni kuweka malengo hata kama ni madogo.
We need to have things that are successes. We need to have things that are finished.
Tunahitaji kuwa na vitu vyenye mafanikio, tunahitaji kuwa na vitu vyenye mwisho, tunahitaji tuwe na uwezo wa kusema hebu angalia hiyo, nilifanya hiki, kwa sababu hiyo ndiyo njia inayosaidia kusitisha wasiwasi tunaopitia.
We need to be able to say, oh, look at that, I did that. Because that's what helps mitigate the anxiety we're experiencing.
Na pia inasaidia kutathmini namna tuliyoweza kukabiliana na changamoto nyingine.
All of us are growing the most when we're living outside of our comfort zone.
Sote tunakuwa vizuri pale tunapoishi nje ya maeneo yetu tuliyozoea, na kwa hakika huu ndio wakati ambapo wengi wetu tuliozidiwa tunajikuta tupo nje ya maeneo yetu tuliyozoea.
And certainly this is a time where the overwhelming majority of us are finding ourselves outside of our comfort zone.
Na vile vile usisahau kufurahi. Na unapoelezea uzoefu wako kwa mwenzako, hata kama ukiwa umesimama umbali fulani, ni njia mojawapo ya kuileta jamii pamoja.
Unaweza kufikiria kwamba kujinyosha mwili ni kitu ambacho kinafanywa na wanariadha au wacheza sarakasi pekee. Lakini sisi sote tunahitaji kujinyosha mwili ili kulinda uwezo wa miili yetu kufanya jambo fulani na pia kuwa huru. Watu wengi hawafahamu kwamba tendo la kujinyosha mwili linatakiwa kufanywa kila wakati. Inatakiwa kufanywa kila siku, anasema Dr. David Nolan, mtaalamu wa masuala ya viungo huko Massachusetts kwenye hospitali ya General Hospital yenye uhusiano na chuo kikuu cha Harvard. Kunyosha mwili kunasaidia misuli kuwa mepesi, imara na yenye afya bora, na vile vile tunahitaji kuwa na wepesi katika sehemu za viungo vya mwili ili kuendelea kuwa na uwezo wa kudhibiti miili yetu. Bila ya kufanya hivyo, misuli inajikunja na inakuwa migumu. Na wakati unapohitaji kufanya kazi fulani ya kutumia misuli, inakuwa dhaifu na haiwezi kujinyosha vile inavyotakiwa. Hilo linakuweka wewe kwenye hatari ya kupata maumivu katika sehemu za maungio ya mwili, inakakamaa na kuharibu misuli. Kwa mfano, kukaa kwenye kiti siku nzima. Hii inasababisha misuli ya nyuma ya mapaja kukakamaa. Hiyo inaweza kufanya iwe vigumu kuunyosha mguu wako au kunyosha goti lako hadi mwisho. Hali hii inapotokea inaweza kukufanya ushindwe kutembea. Vilevile misuli inapokakamaa ghafla kutokana na shughuli ngumu au nzito yenye kutanua misuli kama vile kucheza tenis, huenda misuli yako ikaharibiwa kutokana na kutanuliwa ghafla. Misuli iliyojeruhiwa haiwezi kuwa na nguvu sana katika kuhimili sehemu za maungio, jambo ambalo inapelekea uharibifu wa maungio katika mwili.
Wanasayansi nchini Sweden wanasema wamefanikiwa kutengeneza kiungo bandia, yani mkono wa bandia ambao unatumia nguvu za umeme. Viungo bandia vimekuwepo ulimwenguni siku zote, lakini hiki kinaelezwa ni kiungo tofauti na vingine, kwani mtu yule mlemavu anapovaa mkono huo hatojisikia ana tofauti yoyote na mwili wake wa kawaida. Ana uwezo wa kufanya kazi, kugusa na kupata hisia kama kawaida. Abdushakur Aboud anatusomea ripoti hii.
Richard Normark mwenye umri wa miaka 46 ni kiongozi kwenye mradi unaohusika na uwekezaji vifaa vya umeme katika kampuni. Mwaka 2011 mkono wake wa kushoto ulikatwa kwa sababu ya tatizo la umeme uliokuwa na voltage kubwa sana. Aliugua vibaya sana na kulazimika kukatwa mkono. Normark alitengenezewa mkono wa bandia uliotumia umeme, lakini ulimfanya asijisikie vizuri. Maumivu katika mkono wake ulifanya iwe vigumu kufanya kazi na shughuli zake. Baadaye alipata habari kuhusu madaktari na wanasayansi wanaotengeneza mikono mipya bandia huko Gothenburg, ambapo walitumia mfupa uliobaki katika mkono wa mgonjwa. Normark aliwekewa mkono mwaka 2017 na toka wakati huo hajawahi kujuta tena.
Traditionell hylsprotes.
Kifaa hichi kimetengenezwa kitaalamu kukuwezesha kufanya shughuli zako, na kifaa hichi kinakuwa sehemu ya mwili wako.
Så då bär du en protes, det är ett hjälpmedel. Med osseointegreringen då blir hjälpmedlet en del av dig. Du känner inte att du bär protesen.
Huwezi kujisikia kama umevaa kitu tofauti juu ya mwili wako.
Normark alikuwa mtu wa pili kufanyiwa upasuaji.
98 opererades jag en till och sen slutade med amputation 2003.
Mtu wa kwanza alikuwa dereva wa lori Magnus Niska mwenye umri wa miaka 47 ambaye mkono wake pia ulipata ulemavu kutokana na uvimbe ambao sio saratani.
Den är ju på så sätt att då är det ju en titanskruv som är något problem. Utan man kan göra allt.
Man slipper hylsa
Watu wane waliopoteza viungo ambao walifanyiwa upasuaji na kupatiwa viungo vipya ndio wanazungumziwa katika utafiti mpya uliochapishwa na jarida la New England Journal of Medicine NEJM mwishoni mwa mwezi Aprili mwaka huu.
där du kör ner stumpen i och kroppen blir bättre.
Hadi hivi sasa zaidi ya euro milioni 1 zimewekezwa katika kifaa hiki. Wataalamu wana matumaini kifaa hiki kitafanikiwa kuingia kwenye soko miaka kadhaa ijao. Wanasema bado haiwezekani kwa sasa kueleza gharama ya utaratibu huo. Dr. Aldo Faisal, profesa msaidizi katika teknolojia ya kurekebisha ufanyaji kazi wa ubongo kwenye chuo cha Imperial huko London, anasema teknolojia hii mpya aina yake huenda ikawanufaisha wagonjwa katika siku zijazo.
Madaktari wa Marekani wanataabika kama ambavyo madaktari wengine ulimwenguni katika kuhudumia na kutoa huduma kwa wale walioathirika na maambukizi ya COVID-19, huku akifanya kazi katika mazingira magumu, pengine hawana vifaa vya kutosha ili kujikinga wenyewe. Mmoja wa madaktari kutoka hospitali ya Mayo iliyopo jimbo la Minnesota hapa nchini Marekani anatoa ushauri, hamasa, nasaha kupitia sanaa ya muziki. Radhia Adam anatusomea ripoti hii.
Dr. Elvis Francois, mtaalamu wa masuala ya viungo pamoja na mifupa kwenye hospitali ya Mayo iliyopo jimbo la Minnesota hapa Marekani, anatafuta njia ya kuleta matumaini na hamasa. Pia ana fani nyingine ya uimbaji. Hapa anaelezea.
There are pianos all across the campus at Mayo Clinic.
Kuna vinanda kwenye majengo yote ya hospitali ya Mayo, na hivyo basi tunavitumia vinanda hivyo kadri tuwezavyo. Wakati mwingine tunakaa chini na kucheza muziki. Muda mwingi kuna kuwepo na wagonjwa wengi ambao wanatembea katika eneo na tunacheza muziki kwa ajili ya kuwapa matumaini.
Francois anakamilisha miaka 5 yake ya udaktari wa mafunzo na amekuwa akitumia video zake kwenye mitandao ya kijamii kwa takriban miaka 2 iliyopita. Lakini katika uimbaji, nyimbo iliyowavutia sana watu ni ya Imagine kutoka kwa John Lennon.
This is the first time in a generation that
Hii ni mara ya kwanza katika kizazi ambacho sote tunaweza kukumbuka kwamba dunia nzima inakabiliwa na tatizo moja la COVID-19, na kutokana na janga hili la ulimwengu ni kama vile limepiga kwenye kitu kilichokuwa kinazuia jambo fulani, kwa sababu kabla ya janga kutokea sehemu kubwa duniani iligawanyika kwa mtazamo wa nchi, siasa, rangi pamoja na masuala mengi mengine.
Japokuwa hospitali ya Mayo bado haijashuhudia idadi kubwa ya wagonjwa wa virusi vya corona kama ilivyo katika majimbo mengine hapa Marekani, Francois anasema kwamba hospitali hiyo ipo tayari kutoa ushirikiano katika hali yoyote, na yeye ni mmoja wao katika hili.
You realize that you can only help someone with surgery so much. You can only
Hapo unatambua kwamba unaweza kutoa msaada pekee kwa mtu kwa kumfanyia upasuaji. Unaweza kufanya maajabu mengi kwa kutumia dawa. Nimegundua kuwa muziki unaweza kufika mbali zaidi mahala ambapo dawa haiwezi kufika. Ni kweli dawa inaweza kuponya mwili, lakini muziki unaponya roho.
Francois anaongeza kuwa anapata ujumbe kutoka kwa madaktari na wauguzi dunia nzima wakimshukuru kwa kuwapa matumaini na kuwaondolea hofu kwenye fikra zao kuhusu vitu vya kuhuzunisha wanavyoshuhudia kazini kila siku. Radhia Adam, VOA, Washington DC.
But I'm not the only one. I hope someday that you will join us, and the world will live as one.
Na hapa ndio nakamilisha Maisha na Afya kwa wiki hii, nikijua kwamba unaendelea kujilinda, kuwakinga wale wanaokuzunguka katika kipindi hiki cha COVID-19, na hakikisha tunafuata masharti tunayopewa na wataalamu wa afya. Naitwa Mkamiti Kibayasi, alamsiki.